Tunaona leo kwenye red carpet ya Cheka 2, lakini kuangalia show ya Cheka 2. Maggie, mambo ni aje?
Poa, za kwako?
Safi, kwema kabisa.
Huh?
Kwema kabisa.
Yeah, wema. I'm doing good.
Uko Dar es Salaam kwa muda fulani hivi, wiki mbili tatu, tunajua ulitoka US na sasa hivi uko hapa. Nini kimeendelea na tutarajie nini?
Right now tupo tuna promote EP yetu ambayo imetoka inaitwa Couples EP na ambayo nimeifanya na Martin Classic. And yeah, ndo tumeamua kuja huku ili kushoot video mbili ambazo zilikuwa zimebaki. And kwa sababu hizo video mbili tulizifanya na wasanii wawili kutoka hapa. And then tumetoa moja sasa hivi inaitwa Nipone, ipo YouTube. And then zile zingine tunazipromote and yeah, we'll continue to promote them and to do more collaboration. Yeah.
Hali ya mziki huu baada ya kufika hapa umeionaje wewe?
Hali ya mziki kwa sasa hivi? I think it's really good. It's really good. Kwa mziki wa Bongo Flava au mziki wote tu? Kwa Bongo Flava naona unaenda mbali sasa hivi. Before hakukuwa like imejulikana sana kihivyo. But now when you like, yani unaambia watu, oh, Bongo Flava, watu wanakuwa wanafahamu, sio tu Afro, wanajua okay, Tanzania nao kuna mziki ambao unasikika nje. And I think Diamond has done a really really good job, yani kutambulisha mziki wa Bongo Flava nje.
Unadhani kwa nini kwenye mziki wa Bongo Flava kuna wasanii wa kike wachache sana?
Kwa sababu ni gumu, it's very hard. Yani sisi wasanii wa kike tuna changamoto kubwa sana. Yani kuingia kwenye game ambayo iko dominate na male artists. Kwa sababu ukiona wasanii nyingi kwenye music ni wanaume, vitu kama hivyo. Sasa we kike unakuja kuingia katika game ya wanaume na unapenda kupanda, kuna sometime watu hawakuchukulia serious au wanachukulia ah, si ni yeah, yani kama anacheza hivi fulani. And ndo hapo tunapata hiyo changamoto, au watu wanachukulia poa, hawakuamini kihivyo kama unaweza kufikisha mziki mbali. But to be honest, wasanii wa kike nao wanafanya, kwa sababu tuna example mbele yetu, kuna Beyonce, kuna Rihanna, kuna Nicki, si wote wa kike. But yeah, tuko na changamoto tu.
Inaumiza hii hali.
Ah, sio kuumiza, lakini ni kama for me hainiumizi, ile inanipatia motivation, ya could continue to keep pushing. Yeah.
So nini kifanyike wewe kama Maggie unaona kwenye tasnia?
Mimi kama, I'm sorry, sikusikia.
Kama wewe nini kifanyike kwa wadau ili kupushi kuwe na uwiano sawa?
Yani kupush mimi kimziki.
Yaani nini kifanyike kwa wadau kuhusiana na hawa watoto wa kike ama wasanii wa kike wawe wengi?
Nini inaweza kufanyika ili wasanii wapike? I think ni kuwashirikisha pia. Kama gisi like here tunavyoona, yani msanii like a man ambaye anafanya vizuri, watu wanamshika mkono, wanamchukulia serious, wanampush mbali. Yani tukifanya hivyo kwa wasanii wa kike pia tunaweza tukafika mbali sisi. Yeah.
So da unaondoka lini ama bado upo sana?
Dar, kama Dar ndo nimeishi sana.
Yaani unaondoka lini?
Dar naondoka Sunday. Sunday ndo Jumapili.
Pili.
So I'm still practicing my Kiswahili.
Umeanza kusahau Kiswahili.
I think it's good now. Kwa sababu mara ya kwanza sikuwa naongea kama hivi, yani ilikuwa Kiingereza tu.
Ah, it's good.
Yeah.
Shukrani sana.
Ah, thank you very much.
All the best.
Yeah, you too. Thank you.